الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, naye ndiye ambaye anastahiki kushukuriwa katika kila hali, na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu awalan, pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilamu ayuha alikhwa, kwamba eleweni enyi ndugu zangu katika imani, hakutapatikana mafanikio kwa mtu yoyote yule isipokuwa atakapokuwa ni mwenye kuwa tayari kushikamana na swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu yoyote hatofaulu katika dunia yake wala hatofaulu katika maisha yake ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno yaliyokuwa ya haki. Mtakapofanya hayo, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezeni mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, Allah na atawasameheni makosa yenu mliyomkosea. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayekuwa tayari kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika huyu ndiye aliyefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ma'a Allah yakun ma'aka, kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja nawe. Naam, jilazimishe kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja nawe. Katika kujilazimisha ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa wasna kamashi fawka al-ardhi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Anasema Ibn al-Mu'taz, anasema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha, wacha madhambi madogo yake na makubwa yake, fahuwa tuqa, huko ndio kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasna, kuwa ni mwenye kufanya, ka mashin fauka ardhi shauki, kama vile mpita katika barabara ama katika ardhi ambayo imejaa miba. Wasna, kuwa wewe kamashin, kama mtu anayetembea na miguu, fauka ardhi shauki, katika ardhi iliyokuwa na miba. Yahdharu ma yara, huwa anakuwa makini kutokana na yale anayoyaona, anadandia sehemu ambayo iko salama. La tahqiranna saghiratan, usithubutu kudharau dhambi yoyote ile. Innal jibala min alhasa, kwani mlima unauona ni mkubwa, asili yake unatokana na changarawe. Madhambi madogo madogo ndiyo yakirundikika utakuwa na mzigo mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kun maa Allah yakun maaka, kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja nawe. Mal asafi shadid, wanadamu tuliokuwa wengi tunaodai kwamba tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tunamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam katika jambo la kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, yakini yetu katika kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hasa pale tunapopatwa na mambo ya mitikisiko, tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie kitu, wewe ambaye umehudhuria katika khutba hii na wewe ambaye utakutana na khutba hii, kuanzia leo futa machozi yako. Kuanzia leo jiamini. Kuanzia leo tengeneza mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo lako litatengenezeka. Utakuwa ni mwepesi katika kuyaendea yaliyokuwa ya kheri. Utakuwa ni mwepesi kufikiwa na mambo yaliyokuwa ni yenye kufurahisha. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe katika kila sehemu. Kun ma Allah, kuwa pamoja na Allah uone maajabu. Yakun maaka, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe wakati shida zitakapokukabili. Naam, tuko katika dunia hii. Dunia ni sehemu ya mitihani. Tumeletwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutupima. Dunia ni sehemu ya shadaid, ni sehemu ya shida mbalimbali, ni sehemu ya kutokea huzni mbalimbali. Utatokewa na hali kama hizi. Wakati yanapokutokea haya, jilazimishe kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, utaona utatuzi ukikujia. Kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, utaona faraja ikikujia. Kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, utaona wepesi ukiwa unaupata katika mambo yako. Ndugu zangu katika iman, futa machozi yako kuanzia sasa. Faraja ni kuwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimtegemea sana kiumbe, pengine ni bosi ama ni mwajiri wako ama sijui mzazi wako, ukahisi kwamba yeye ndiyo mtatuzi wa mambo yako. Kuanzia sasa achana na hiyo habari, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanayotupata leo hii ni kwa sababu watu wamekuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikimpata dhiki anakosa pa kutokea, na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kumlinda muumini na kumpa njia ya kutokea matokeo ambayo yeye atakuwa hadhani kwamba anaweza kuyapata katika shida ambazo zinamkabili. Watukufu wa Islam, tumesahau mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakati yeye yuko Maka, wakati yuko Maka watu wamekaa kwa ajili ya mikakati ya kuweza kummaliza, wamepanga mikakati kwa ajili ya kumuua. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atoke katika mji wa Maka na haraka aachane na Maka, si salama tena kwa yeye. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko katika nyumba yake anajiandaa kutoka, tayari nyumba yake ikiwa imeshavamiwa na vijana zaidi ya 40 waliopewa mafunzo maalumu, wakapewa panga zilizonolewa barabara kwa ajili ya kutekeleza mauaji ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni vijana kutoka katika makabila tofauti tofauti, katika koo mbalimbali za Maka pale, kwa ajili ya kuua ili damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itawanyike katika makabila mbalimbali, asifahamike ni nani aliyemuua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kama tunavyojua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana ma Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari anajiandaa kutoka, nyumba imevamiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza mtume wake, akafanikiwa kutoka tena kwa salama kabisa. Ghafla jamaa, vijana wote wamekuwa mateja, denda zinawatoka, usingizi wa ghafla umewapata. Ni nini? Ni miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamfata Abu Bakar Siddiq, rafiki yake, sahaba mtukufu Abu Bakar Siddiq, na moja kwa moja wakaanza safari ya kwenda zao katika mji wa Madina. Lakini kutokana na hatari iliyokuwa inawakabili, barabara zote zilikuwa zimefungwa. Mara baada ya vijana hawa kuja kushtuliwa na jamaa mmoja, anakuja anawakuta bado wanasinzia sinzia, wanamwaga denda, wanamsubiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanaambiwa, aha, nyie mwafanya nini hapa? Anasema tunajiandaa, tunataka tumuue Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghafla wanaambiwa Muhammad tayari ametoka, kama nyie ndio mlioleta muue Muhammad, basi mmetoka patupu. Muhammad ameshatoka. Ametoka wapi? Amewapita hapa hapa. Haraka sana, funga barabara zote za Maka na maeneo yote, hakikisheni ya kwamba Muhammad hatoki, tunamnyaka katika kila sehemu. Kwa kuongeza uzito wa hili, ikatangazwa ofa maalumu kwa mtu atakayekuja na Muhammad, ni sawa akiwa yuko hai ama ni sawa akiwa amekufa, au kama hawezi kumleta asababishe tu kupatikana kwa Muhammad, atapata ngamia 100. Ni utajiri mkubwa kweli kweli zama hizo. Sasa wale watu waliokuwa na shauku ya mali waambiwe nini? Maisha yenyewe magumu haya. Ofa imetangazwa, watu wakaingia katika kila kona kumtafuta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akalazimika yeye na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kukaa katika pango siku tatu, wakiwa wanasubiri hali itulie ili waweze kutoka kwenda katika mji wa Madina. Wamekaa katika pango Ghari Thawr katika siku tatu. Watu wametafuta, walikuwa wanakuja mpaka katika pango alilojificha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wakiwa wako ndani ya pango, wamefika wale watafutaji wakiwa na ghadhab, wakiwa na shauku ya kumpata Muhammad ili wakayapate walioahidiwa. Wanafika pale, wanaanza kutafuta. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ananyanyua macho yake, anawaona hawa hapa maadui tayari wametufikia, wakati wowote watatupata. Abu Bakar anaona da, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameingia kwenye mikono ya maadui. Haiogopei nafsi yake yeye. Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yaliwafanya masahaba kuogopea kuingia katika madhara Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi zao, na haya ameyathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa na mahaba zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi zao wao wenyewe. Kwa hiyo Abu Bakari anaangalia anasema, da, hawa jamaa wametupata. Akamnongoneza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya laiti mmoja wao anainamisha na kuangalia chini ya nyayo zake, basi atatuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, hawa jamaa wale pale, kama mmoja tu atatizama vizuri, basi atatuona. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwangalia Abu Bakar, kisha akatabasamu, akamwambia Abu Bakar, ma dhannuka bithnaini fallahu thalithuhuma. Abu Bakar, hivi unawadhaniaje watu wawili waliokaa sehemu, Allah ndiye watatu wao? Kuna lolote la tabu litawafikia? Kuna shida yoyote itawapata? Hakuna shida yoyote mtu akiwa na Allah subhanahu wa ta'ala itakayompata zaidi ya ile aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kukujaribu imani yako. Watukufu wa Islam, Abu Bakar akatulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah anatuambia katika sura At-Tauba, anatuambia Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyie hamtamnusuru Muhammadin, fahamuni ya kwamba yeye mwenyewe Allah ameshaeka mikakati ya kumnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pindi walipomtoa wale waliokuwa wamekufuru, watu wa Maka, wale waliokuwa wamepanga mikakati ya kumuua. Thaniya ithnain, wakiwa ni watu wawili tu. Idh huma fil ghar, wakati wao wako katika pango la Thawr. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, Muhammad akamwambia rafiki yake usihuzunike Abu Bakar, inna Allaha ma'ana, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. La tahzan inna Allaha ma'ana, ewe Abu Bakar usihuzunike, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Ayuha almaghmum, ewe uliyezidiwa na matatizo, ewe uliyekuwa na shauku ya kuyapata ya kheri lakini bado yanazunguka zunguka, ewe uliyekuwa ukitafuta kazi, wewe uliyekuwa ukitarajia mazuri lakini bado yanakupiga chenga, la tahzan inna Allaha maana. Kuanzia sasa achana na huzuni yako, fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Ewe uliyekaa katika mitihani ya maradhi miaka na miaka, dahar na dahar, unatafuta tiba ya maradhi yanayokusumbua lakini bado yanakusumbua, usihuzunike, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, atakutoa katika tatizo lako lilonalo. Allah subhanahu wa ta'ala la yaghlubuhu shay'un, hakimshindi kitu chochote, bado tu anakujaribu imani yako, lakini ukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe. Futa machozi yako kuanzia sasa, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, jenga mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakun Allahu ma'ak, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema maneno haya, la tahzan inna Allaha ma'ana, maneno yanayotakiwa kuandikwa kwa wino wa dhahabu na kubandikwa katika nyumba za waumini na nafsi zao moyoni. La tahzan, usihuzunike kwa lolote lile ambalo linakupata. Inna Allaha ma'ana, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam aliyasema maneno haya bihazmin wa jazmin wa jazmin. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya akiwa na uhakika, akiwa hana shaka, akiwa anaamini ya kwamba hakuna kitakachowafikia isipokuwa kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Kwa sababu wao wako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tuweni pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na sisi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal wa'lamu qad faza almuttaqun. Ninachukua nafasi nyingine kuihusia nafsi yangu kama ninavyothubutu kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia sasa usiwe na wasiwasi kwa shida zinazokukabili. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, jilazimishe kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja nawe. Watukufu wa Islam, hivi tumesahau Mtume Musa alayhi salam. Mtume Musa alayhi salam Wakati alipozongwa na jeshi la Firaun, wanataka kummaliza yeye na wafuasi wake. Wamechoka na vitimbi vya Musa kama walivyokuwa wanadai. Mzizi wa fitina wanataka kuuondoa. Wakapanga kwamba tayari wamwangamize Musa na watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Musa kutoka katika mji ambao kwa sasa sio salama na yeye, atoke katika mji ule na tayari aende katika maeneo mengine atakayoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na wafuasi wake, kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu inayofaa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, wakati Musa anajiandaa yeye na wafuasi wake kuondoka, habari imevuja inamfikia Firaun kwamba jamaa wanakimbia, hatutawapata, wanaondoka. Na kama tunavyofahamu, Firaun alikuwa anajiita Mungu, anasema huwa rabbuna al-a'la, anasema ana rabbukum al-a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu, sishindi na chochote. Subhanallah, maneno mabaya kweli kweli haya. Kama kuna maneno mabaya ya kusemwa katika ulimwengu huu, haya ni maneno machafu, maneno mabaya ya kusemwa katika mgongo huu. Ukisema tu kwamba Allah ana mtoto au Allah ana mke, ni maneno mabaya. Mbingu na ardhi zinatamani kuchanika na kukatika katika. Sikwambii ukisema wewe ndio Mungu, tena Mungu wa juu, ni maneno mabaya kweli kweli. Tunamstaajabu Firaun. Achana na Firaun katika zama zake, katika zama zetu tulizo nazo wanapatikana watu wenye jeuri wanayasema maneno haya. Sio huko ughaibuni, sio katika nchi za wenzetu, ndani ya nchi yetu wanapatikana watu majeuri wanasema maneno kama haya kwamba wao ni miungu. Subhanallah. Tulitegemea pengine atakuwa ni mtu mwenye vitisho na nini na nini, hapana. Pengine ni mwanamume ambaye ana mijiguvu na nini, hapana. Bali mpaka wanawake wanafikia kujiita waungu sasa hivi. Jambo la ajabu kweli kweli katika umma tulionao. Subhanallah. Hamjasikia Mwanza yaliyotokea, watukufu wa Islam? Mwanamke anayejiita mfalme Zamaridi, nadhani kama jina hilo kama sijalikosea, anapatikana Mwanza, kafikia kujiita kwamba yeye ni Mungu mkuu. Na ili kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu mkuu, alikuwa anakwenda katika maeneo mbalimbali, anatawanya wafuasi wake kukamata watu na kuwaleta katika nyumba yake, kuwaleta watu katika nyumba yake. Ni juzi tu kakamatwa akiwa na wafuasi 149 ndani ya nyumba yake, mpaka watoto wa miaka 4 kawarundika ndani. Na alichowapandikiza anawaambia, mimi ndio Mungu wenu mkuu na nyinyi ni watu wangu, kwa hiyo mnatakiwa mfanye ambayo mimi nataka kumfanye. Walikuwa wanamsujudia, klipu zimejaa katika mitandao, wanamsujudia na kumwabudu mwanamke huyu ndani ya nchi ya Tanzania, maeneo ya Mwanza. Sasa hivi yuko katika mikono ya polisi akituhumiwa kusafirisha wanadamu katika njia isiyokuwa sahihi. Watu karibuni 149 wakiwa mpaka watoto wadogo wa miaka 4. Anasema mimi ni Mungu wenu, ninaponya na ninajalia kuwa hai, ninaweza kuua na kufanya watu wawe hai vile vile. Ndio kazi za Allah subhanahu wa ta'ala hizi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomwangamiza Firaun, na yoyote atakayedai madai haya yaliyokuwa mazito hatabakia salama. Tayari ameanza kukamatwa na kudhalilishwa. Alipelekewa jeshi na kukamatwa, alipelekewa askari na kukamatwa. Wafuasi wake wakasema nini? Akamatwi mtu hapa. Wakaonyesha kumkingia kifua. Kaambiwa ala, wakapelekwa askari waliokuwa wamejiandaa vizuri, kwa sababu walijulikana mwanzo atakamatwa tu. Wakapelekwa na wakafanikiwa kumkamata yeye, na wafuasi wake walipolazimisha lazimisha, nao wakakamatwa. Wafuasi 91 wamekamatwa wote, wamewekwa korokoroni. Jana tarehe 3 wamefikishwa mahakamani. Wafuasi kesi yao ni kuzuia askari kufanya Askari kufanya kazi zao. Wanataka kukamata mtu, nyie mnawazuia askari wasifanye kazi. Kwa hiyo kesi yao ina dhamana. Wakaambiwa nyie wadhaminini hawa, wataweza kutoka. Lakini huyu kesi yake ni ya kusafirisha wanadamu, kesi hii haina dhamana. Anatoka huyu anatakiwa arudi rumande, arudi gerezani huyu. Wafuasi wanasema na sisi hatutaki dhamana, tutakwenda na Mungu wetu huko huko, tutakwenda na Mungu wetu huko, kama ni kufungwa tufungwe na Mungu wetu. Yaani unajua, unaona hali jinsi gani wanadamu tulipofikia. Hatujui hata thamani yetu. Yaani mtu anafikia hata ule wanadamu wake anashindwa kuitambua. Ni mtihani kweli kweli, watukufu wa Islam. Kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa pamoja na wewe. Musa yeye na wafuasi wake wanaondoka, tayari jeshi la Firauni linawafuata moja kwa moja, wanakwenda moja kwa moja mpaka wanafika mbele. Nyuma kuna jeshi linakuja la Firaun lililokuja kwa ajili ya kuwaua, mbele kuna bahari. Madha yafal Musa, atafanya nini wakati nyuma jeshi, mbele bahari? Ananikumbusha Tariq ibn Ziyad. Tariq ibn Ziyad alipokwenda kuikomboa Andalus, alipofika pale akachukua zile boti walizokwendea nazo zote akazichoma moto. Akazichoma moto baada tu, kwa sababu Andalus walivuka na kuingia pale, zile boti walizovuka nazo akazichoma moto yeye kama kamanda. Kisha akawageukia Waislamu akawaambia, mnaniangalia, hamna nyinyi chochote cha kuwanusuru hapa, hamna nyinyi chakula hapa isipokuwa mtakachokipora kwa maadui wenu. Hakuna cha kuwatoa hapa, boti tayari nimeziangamiza, isipokuwa mpambane tu na maadui, wakiwaua basi au muwaue mpate kuteka katika eneo lao na mbakie salama. Sasa na Firaun anakuja, mbele kuna bahari. Watu wa Musa wanaomwamini Musa na Allah subhanahu wa ta'ala wakamgeukia Musa akamwambia, ya Musa, inna lamudrakun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 60 katika suratu Shuara anatusimulia kisa hiki, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma taraa aljamaan, zama yalipofikia makundi mawili yanaonana, jeshi la Musa lile pale, la Firauni hili hapa, kila mmoja anamuona mwenzie. Qala ashabu Musa, watu wa Musa wakamwangalia Musa wakiwa wanatetemeka, wakamwambia Musa, inna lamudrakun, Musa tumekwisha, sisi tunakamatwa. Hakuna shaka, inna lamudrakun, inna harfu taukid, lamu muatiatu lilqasami, hakuna shaka sisi tutakuwa ni wenye kukamatwa. Musa anashangaa, hawa ndio wafuasi nilionao, sehemu kama hii bado wanashaka, kwani sisi tumetoka kwa ajili ya nafsi zetu? Tumetoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa akamwambia, kala, sivyo, maneno machafu mnayoyasema. Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Mola wangu, atatupa njia ya kutokea hapa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, Mola wangu mimi niko naye, kwani mimi niko peke yangu? Sayahdin, Mola wangu atanionyesha njia ya kutatua tatizo hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka alimwambiaje Abu Bakar? Alimwambia Abu Bakar, inna Allaha maana, Allah yuko pamoja na sisi, unaogopa nini? Waache wazunguke watakavyozunguka, hawawezi kutupata hapa. Musa naye anawaambia wafuasi wake, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mola wangu ataniongoza na kunitoa katika tatizo hili. Allah subhanahu wa ta'ala aliposikia maneno ya Musa haya akamwambia Musa, piga bakora yako, fadrib bi'asaka albahar, piga bahari kwa fimbo yako. Alipopiga tu, famfalaka, bahari ikapasuka. Fakana katawdi alazim, fakana kullu firqin katawdin azim, katawdi alazim, kila kundi ama kila pande likawa ni kama mlima uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo bahari ikapasuka na ikawa ni kama milima miwili iliyosimama. Njia ipo kwa ajili ya Musa na watu wake waweze kupita. Musa na wafuasi wake wakapita Firauni na watu wake walipofika wanaona maajabu haya, vipi Musa huyu jamani ni mchawi asije akatuangamiza. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wasiwasi na akawatia wale watu wa Firaun, akawapeleka moja kwa moja wakaweza kuingia bahari. Baada ya kuingia, Allah subhanahu wa ta'ala akaangamiza, akamwangamiza Firaun, akaangamiza na jeshi lake. Watukufu wa Islam, nikwambie kitu. Kuanzia sasa asikubabaishe yoyote. Jiamini kuanzia sasa, usiwe na wasiwasi kwa mitihani inayokukabili. Una mengi unayatafuta katika maisha yako. Kuwa pamoja na Allah, Allah atakuwa pamoja na wewe. Suluhisho ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na njia nzuri ya kufanya suluhisho hili, njia nzuri ya kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtanisamehe, njia nzuri ya kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amempakiza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amempakiza katika mnyama wake. Abdullah ibn Abbas amepakizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamgeukia Abdullah ibn Abbas akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah nawe Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbeleni kwako katika kila jambo linalokukabili analitatua. Fa idha sa'alta fas'alillaha. Abdullah ibn Abbas, ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Wa idha sta'anta, anamwambia Abdullah ibn Abbas, wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, Abdullah ibn Abbas, fahamu, lau anna al-ummata, lau umma wote, watu wote wa dunia watakusanyika ala an yanfauka bishaiin, watake wao wakunufaishe kwa chochote kile, lam yanfauka, hawataweza kukunufaisha wewe, illa bishaiin, isipokuwa kwa kile kile kitu ambacho kad katabahu Allahu lak, Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Lakini walau ijtamau, hata kama watu wote duniani watakusanyika, ala an yadhuruka bishaiin, watake wakudhuru wewe hata kukukata kidole tu, lan yadhuruka, hawataweza kukudhuru kwa chochote kile, illa, isipokuwa bishaiin, kwa kile kile kitu ambacho kad katabahu Allahu alaika, Allah subhanahu wa ta'ala ambacho amekiandika kwa ajili yako kikufike. Kisha Mtume SAW sallam akamtuliza Abdullah ibn Abbas, na anatutuliza sisi waumini tunamwamini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema rufi'atil aqlamu, fahamu ya kwamba kalamu zimeondoshwa, wajaffati suhufu, na ya zile nyaraka zilizoandikwa mambo ya kutendeka na kutokea katika ulimwengu huu tayari zimekauka. Kwa hiyo kadari za Allah subhanahu wa ta'ala tayari zimeshapita. Abdullah ibn Abbas, usiwe na wasiwasi, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muislamu popote pale ulipo, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na atakutoa katika shida yake. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, atakuhifadhi. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta mbeleni kwako katika kila tatizo anakutatulia, na katika kila hatua Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia wepesi. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum walamwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina.